Wa munafiqin, kutokana na muumini na mnafiki. Hawa ndio wanaozungumzwa. Mnafiki anazungumzwa kwa sababu kadhihirisha imani japo kaficha ukafiri, na muumin anazungumzwa kwa sababu aya ya Qur'ani imeshuka kuelezea hivyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, an idha sami'tum, mukisikia ayati llahi, kwamba aya za Mungu yukufaru biha, zinakufuriwa, aya za Mungu zinachezewa. Na hili sio la kulitafuta Waislamu, liko wazi. Aya za Mungu zinakufuriwa, aya za Mungu zinakejeliwa, aya za Mungu zinafanyiwa istihzai. Usishangae kumuona mwana wazuoni akaitafuta aya huko, akenda akaipachika katika mnasaba, walau hauhusiani na tukio lile, lakini tu anafanya vile kwa sababu ya kuwateweza na kuwaridhisha wale waliompa lile fupa yeye. Sasa jamani, ndiyo ayabtaghuna indahumul izza. Usifikiri kama wewe umechaguliwa ni kwa sababu yule aliyekuchagua kapenda, amesalitishwa na Mwenyezi Mungu akuchague na wewe. Sawa, inawezekana katika kukuchagua pengine wewe mkorofi na yule mkorofi mwenzio, usishangilie. Umeelewa? Kwa sababu ukiona Manchester inacheza vizuri, maana yake mwalimu nzuri anachagua wachezaji wazuri, na ukiona timu mbovu, mwalimu mbovu, uwezo mdogo. Kwa maana hiyo, wakati mwingine unaweza ukahisi umechaguliwa katika nafasi fulani, lakini kumbe ulivyochaguliwa si kwa sababu ya mwema, wewe ni mbaya, kwa sababu yule mbaya mwenzio ndio aliyekuchagua. Kwa hivyo ukichaguliwa katika nafasi, hebu nenda kwanza ukamlilie Allah, ya Rabbi, hii nafasi umenipa kwa kuridhika kwamba mimi ninastahiki kukaa hapa, au umenisukumia ya Rabbi, unataka niangamie? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha, tukitaka kuiangamiza nchi au tukitaka kumuangamiza mtu, yule mtu kwanza humuongezea neema, akawa katika nafasi, akawa anahisi uwezo wa kufanya lolote anao. Fafasaku fiha, wakafanya fisadi na fiski katika dunia kutokana na nafasi ambayo Mungu amewapa. Sio amewapa kwa sababu anawapenda, bali Mungu anataka afanye nini? Aradna alqura an nuhlika, sio fafasaku fiha fahaqa alaiha alqaulu, matokeo yake ya mwisho nini? Fadammarnaha tadmira. Kwa hivyo ukipewa fupa, nenda kwanza ukalie na Allah, ya Rabbi, imekuwaje mimi? Sio unawatangazia wakezo na watoto wako, basi tena wanangu, nyumba yetu ya ghorofa itamaliza. Sawa, itamaliza nyumba ya ghorofa, lakini unajenga motoni. Ushafahamu eh? Kuhamia hatujui utahamia lini, lakini kwa jengo hilo la wizi la nini unajenga huko, utakwenda tu. Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha. Allah anasema fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae. Hii ni agizo la Allah, eh? La nahia, haram kukaa na watu wanaoikufuru Qur'ani, haramu kukaa na watu wanaoifanyia istihzai Qur'ani. Fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, maahum, pamoja na watu hao.
Ondokeni hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mnaweza kurudi kuzungumza nao na mkakaa nao pamoja ikiwa wataacha yale maneno ya kuikejeli Qur'ani na kuifanyia istihzai. Lakini Qur'ani ikiwa inafanyiwa istihzai na kukufuriwa, mahala hapo Mungu anatuambia haramu kukaa. Na sisi kama Waislamu lazima tuumwe na dini yetu, lazima tuumwe na Qur'ani yetu. Umefahamu eh? Lazima tuumwe na mtume wetu. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya kama hii, anasema wa idha raaita alladhina yakhuduna, ukiwaona watu wanazama fi ayatina, kuzichezea na kuzifanyia kejeli aya zetu, fa'aridhu anhum, hao watu wapuuze, kamba linao watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi. Unaweza ukarudi kukaa nao watakapobadilisha maelezo, wakawa wanazungumza maelezo mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa kwa kipindi fulani aya za Mungu zinakufuriwa, lakini sheitani akakusahaulisha kwamba Mungu amekutaka hapa usikae, ukaendelea kukaa dakika 10, 15, fala taqudu ba'da dhikra, ukija ukakumbuka tu usiendelee kukaa, usiseme ah, nilishakaa tena toka mwanzo. Kama ulisahaulishwa na sheitani ukakaa mahala hapo, ukija kukumbuka basi unawajibika uinuke mahala hapo, usije ukakaa eh? Baada dhikra maa alqaumi dhalimin, usikae baada ya kukumbuka na watu madhalim. Umefahamu? Wakati mwingine watu huwa wanawakimbia watu wengine wanaokufuru, anayemtambua Mungu asiwepo hapa. Ilikuwa kama wale ndege wanaojenga katika mnazi, wale katika makuti, umefahamu? Ilipoanguka tu kauli hiyo ngo, watu walinyanyuka bwana, kwa hapa. Umefahamu? Ziko nchi yanatokea mambo kama hayo. Fala taqudu ma'ahum hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie kuzungumza maneno mengine. Ay la tajlisu ma'a alkafirina alladhina yastahzi'una biayati llahi hatta yatahaddathu bihadithin akhar, mpaka wazungumze maneno mengine. Wayatruku lkhawdha fi lqurani, waache kuizungumza vibaya na kuifanyia kejeli Qurani. Lazima tuumwe na Qurani yetu, lazima tuilinde na tuipiganie Qurani yetu, asije mtu akatuchezea katika Qurani yetu. Utu wetu, heshima yetu, dini yetu, thamani yetu iko katika Qurani yetu. Na ndio maana makafiri wanatufanyia hivi, wanatufanyia hivi ili tuiache Qurani yetu, kwa sababu wanajua yale yao tutayapokea kwa urahisi kama tutaisahau Qurani yetu. Tunakwenda pamoja. Innakum, hakika yenu, si waumini nyie. Innakum, hakika yenu, idhan, kama hamkuondoka katika hivyo vikao vinavyofanyiwa kejeli Qur'ani, mithlahum, na nyie mnakuwa na mfano wa watu hao. Kama ni wanafiki, na nyie mnakuwa wanafiki. Kama wale ni makafiri, na nyie mnakuwa makafiri. Ndio maana Mungu akatutaka tuondoke mara moja. Shafahamu? Huwezi kusema manake mimi hapa nimekaa tu, mimi hapa nimekaa tu. Hapana, Mungu anasema idhan, kama mutaendelea kubaki mahala ambapo Mwenyezi Mungu Qur'ani yake inadhalilishwa, inakejeliwa, inachezewa, innakum idhan mithluhum, na nyinyi mnakuwa makafiri kama wao. Mtabaki na majina yenu, utakwenda na shaharani, utarudi na shaharani, lakini hutorudi na dini uliyokwenda nayo kwenda kukaa katika kikazi ambacho Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa kejeli na istihzai.
Hata sio Qur'ani tu, mtume wa Mwenyezi Mungu anafanyiwa kejeli, anadhalilishwa mtume wa Allah, wewe ukenda ukakaa hapo. Tumefahamiana? Ziko baadhi ya nchi za Kiislamu au nchi zenye Waislamu na mchanganyiko na wasiokuwa Waislamu. Mimi ninashangaa wasiokuwa Waislamu wanapata wapi ujasiri wa kuwasomea mistari ya Zaburi. Zaburi 1 mpaka 8 inasema, Yohana 1 mpaka 7 inasema. Tena wanazungumza hivyo katika vikao wazi wazi, lakini huwezi kumsikia mtu anayenasibika na Uislamu akasema Qur'ani 1:5 inasema innal ladhina yakfuruna biayati llah. Hasemi. Watu wanaona haya kuisoma Qur'ani, lakini wasiokuwa wa Qur'ani hawaoni haya kuisoma Zaburi, hawaoni haya kuisoma Biblia, hawaoni haya kusoma Yohana. Tena wanamtaja kabisa mtume fulani, hali ya kuwa si mtume, lakini watu hawaoni tabu. Lakini Waislamu, ndugu zangu, sijui hata wanaona istinkafa gani. Wao wanashindwa kumtangaza Mwenyezi Mungu katika hadhara zile, wanashindwa kumtangaza Bwana Mtume. Na nukuu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, ili upate imani iliyotukuka, basi kama unashiba na jirani yako ashibe. Kasema hivyo Mtume. Sijui watu wanaona tabu kwa sababu inawezekana yeye anapokea milioni 15, huku kijijini kuna mtu anapokea milioni 10, milioni 7, 3, 200,000. Kwa hivyo inawezekana mtu anaona tabu, lakini maneno ya Bwana Mtume kama watu wanataka kuyanukuu ndiyo maneno ya kuishi nayo, kwa sababu ni kila zama, ni kila mahala, ndiyo maneno ambayo yatawafikisha watu kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi rasulillah. Kitabu ndiyo mwongozo sahihi, miongozo ya Mtume ndiyo miongozo sahihi, maneno ya Qur'ani ndiyo maneno ya kweli, hakuna maneno mengine kuliko hayo. Si Zaburi kwa sasa, maana Zaburi zilizopo sasa hivi feki, eh? Ushafahamu? Zaburi zilizopo sasa hivi feki. Sie tumeambiwa tuviamini vitabu walivyoteremshiwa wenzetu kabla yetu, lakini hao waliokuja baadaye Mungu anatuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati, wakatupilia mbali swala, wakaamua kuongozwa sasa na matamanio yao, sio tena wanaongozwa na Taurati na Injili na Zaburi. Tunakwenda sawa eh? Tayib. Inna Allaha, hakika ya mtukufu subhana, jamiul munafiqina, atawakusanya wanafiki, atawakusanya wanafiki walkafirina, pamoja na makafiri, fi jahannam, ndani ya moto wa jahannamu, jamia, atawakusanya wote, kwa sababu wote ni kitu kimoja, pamoja na kwamba majina yanatofautiana, hawa makafiri, hawa wanafiki, lakini itikadi yao ni moja. Ay yajma'u alfariqaini alkafirina walmunafiqina fil akhirah fi nari jahannama, lianna almar'a, maneno ya Mtume hayo, kwa sababu mtu siku zote, lianna almar'a, kwa sababu mtu siku zote, maa man ahabba, siku ya Kiyama atakwenda kuwa pamoja na yule mpenzi wake. Mtume akatutahadharisha akatwambia, falyanzur ahadukum, basi kila mmoja wenu aangalie kwa makini, man yukhalil, nani anamfanya rafiki, kwa sababu almar'u maa man ahabba, eh? Tayib, wanafiki na makafir Allah atawakusanya katika jahannam, anawakusanya katika jahannam kwa sababu wote ni kitu kimoja. Wa hadha alwaidu minhu taala, ahadi hii ya Mwenyezi Mungu inatoka kwake, litahadhiri, kwa sababu ya kuwahadharisha watu, min mukhalatatihim, Waislamu hawatakiwi kuchanganyika na makafiri. Wa mujalasatihim, Waislamu hawatakiwi kukaa na makafiri, hawatakiwi. Tayib, thumma dhakara taala, kisha Mungu akatueleza ubaya wa wanafiki, tarabusahum asua, kule kutungojelea sisi waumini yatufike matatizo, bilmuminina. Faqal, Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina, wanafiki miongoni mwa sifa zao ni wale watu ambao kwamba yatarabbasuna bikum, wanawangojelezeeni nyinyi waumini, ayantadhiruna bikum dawaira, wanawangojelezea nyinyi waumini yawafike matatizo. Yani makafiri maisha yote ya siku zote hawapendelei kheri ipatikane kwetu, eh? Wao wanapendelea kila siku yapatikane matatizo kwetu, unafahamu? Ndio hivyo, yatarabasuna dawaira, wanatusubiria yatufike matatizo. Ndiyo mipango na mikakati ya makafiri. Fa in kana lakum fathun min Allah, kama nyinyi mtakwenda katika mapambano mukapata ushindi unaotokana kwa Allah, ay ghalabatun ala al-a'dai, ghalabatun ala al-a'dai, mukapata ushindi kwa maadui, wa ghanimatun, mukapata mapato. Qalu, wanakuja kwetu wanafiki wanasema, alam naku ma'akum, sisi si tulikuwa pamoja na nyinyi, tupeni na sisi fungu letu. Ai fa'atuna ma'a ma ghanimtumuhu, tupeni mimma ghanimtumuhu, kile ambacho nyinyi mmekipata, minal kafirin. Wa in kana lilkafirina nasibun, na ikitokea makafiri wamepata ushindi kama ilivyotokea katika vita vya Uhudi, ay dhafrun alaikum, wakashinda juu lenu, ya maashara almu'minina. Qalu, wanakwenda kwa makafiri, alam nastahwidh alaikum, sisi tulikuja tukawafanyia wale waumini wachoke, wajione hawana nguvu, nyinyi ndiyo mukapata ushindi, kwa sababu sisi tulikwenda kuwadhoofisha wale waumini. Alam nastahwidh alaikum, alafu wanamnaakum minal mu'minin, tukawatetea, tukawalinda, tukawapigania musidhuriwe na waumini. Ay qalu, wanasema wale wanafiki, lilmushrikina, kuambia makafiri, alam nughlibukum, hatukuwafanya mshinde, wanatamakkan ma qillatikum, tukakumakinisheni pamoja na uchache wenu. Kwa hivyo kwa nini musitupe fungu na sisi? Tupeni fungu, eh? Min khillatikum wa asrikum faabqaina alaikum wa thabbatna azaima almu'minin, tukawafanya waumini wawe wazito, hata ntasartum alaihim, mpaka nyinyi mukapata ushindi leo. Fahatu nasibana mimma asabtum, tupeni na sisi fungu letu katika kile mlichokipata kutoka kwa waumini. Liannana nuwalikum, kwa sababu sisi tunawapenda nyinyi. Wala natruku ahadan, hatumuachi mmoja yoyote, yuudhikum, akukereni. Wanafiki hao, eh? Yani Waislamu wenye kutamka shahada wakati mwingine za mdomoni, wakisikia kazungumzwa kafiri, utasikia aya, hadithi, mashehe wakubwa wakubwa wanasema katika kumlinda yule kafiri, eh? Wanamlinda kafiri. Shafahamu? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, Humu alladhina yaquluna, wanafiki hawa wanasema la tunfiqu ala man inda rasulillah, msitoe misaada kwa wafuasi wa Muhammad hata yamfadhu, mpaka waondoke kwa njaa. Mungu anasema walillahi khazainu samawati wal ard, Mungu ndiyo anayemiliki hazina za riziki. Hatuli sisi kwa sababu ya kutaka wazungu, tunakula sisi kwa sababu Mungu katuweka hai na amechukua dhamana ya riziki. Lakini ukisema hivi, kuna baadhi ya watu watatafuta taawili, pamoja na kwamba Mungu ndo analeta riziki, wasingetuletea misaada wazungu tungeishi sie. Kulikuwa na mfalme Tipwa Tipwa, unamsoma katika kitabu cha darasa la ngapi, Kinjeketile, umefahamu? Wakati huo hawakuwa wanapokea meli ya sembe wala hawakuwa wanapokea meli ya madawa, na waliishi na wakawa na tawala zao mpaka wakoloni wakaja wakawaua, sio kweli? Hawakupata msaada wa chakula wale kutoka Uingereza wala Marekani. Waliishi tu na Mungu maadamu walikuwepo duniani. Mungu lazima atawapa chakula kwa sababu kachukua ahadi. Unaogopa nini wewe? Umefahamu? Yuko rais wa nchi moja, samani nalizungumza hilo kidogo, kulisema rais. Yuko rais wa nchi moja tena za Kiafrika, si zamani sana, aliwahi kusema nchi yake si maskini. Wazungu wakakasirika, si maskini, alisema hivyo dhahiri shahiri, si maskini. Ilikuwepo nchi hiyo katika nchi za Afrika, umefahamu eh? Alitangaza hivyo na alitembea kifua mbele, akasema nchi yetu sisi sio maskini. Sijui nchi gani ile, umefahamu eh? Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu. Qalu fa in kana lakum fathun min Allah, wakipata ushindi kwenu nyinyi, mukipata ushindi kutoka kwa Mungu, qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum minal mu'minin. Allah anasema fallahu, basi Mwenyezi Mungu yahakumu bainakum yaumal qiyama, atakuja kutoa hukumu baina yenu siku ya Kiyama. Muumini wa kweli nani? Nani kafiri ni nani? Mnafiki ni nani? Fallahu, basi Mwenyezi Mungu yahakumu bainakum yaumal qiyama, ay yahkumu baina almu'minina walkafirina walmunafiqina wayufassilu bainahum bilhaqi, na atatoa maamuzi bila ya kukandamiza wala hatomdhulumu mtu. Atahukumiwa mtu kulingana na alichokifanya. Anatuambia hivyo subhana, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Na kimsingi Mwenyezi Mungu hakujaalia makafiri wawe juu yetu kiasli, eh? Kiasli Waislamu, Mwenyezi Mungu hakujaalia kwamba makafiri wawe juu letu. Ndio maana makafiri hawawi mashahidi katika kesi, eh? Tukizungumza katika dola ya Kiislamu hawawezi kuwa mashahidi makafiri kwa sababu hawana mamlaka juu yetu. Kimsingi iko hivyo. Wewe unaweza ukasema leo, mboni dunia imeshikwa na hao Waislamu wanyonge? Utajiuliza tena kama utataka, hao Waislamu wenyewe wako wapi? Umefahamu? Sijui suala unaweza ukapata ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu hakujaalia makafiri wawe juu ya Waislamu, mboni sasa hivi dunia yenyewe imeshikwa na makafiri? Na kuuliza tena, wewe jiulize tena, hao Waislamu wenyewe wako wapi ambao makafiri wako juu yao? Wapo au kuna majina tu? Nani anayeumwa na Uislamu? Awe tajiri, awe mfalme, Awe vyovyote atakavyokuwa. Nani anaumwa na Uislamu na kuupigania? Kwa hivyo kama tumekandamizwa ni sisi wenyewe tumeamua kuacha nafasi, watu wamechukua nafasi, ndio inavyokuwa. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 24 aya ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mungu ana ahadi na wale walioamini katika nyinyi, wa amilu salihat, alafu wakafanya matendo mazuri. Ahadi gani Mungu aliyowaahidi watu watakaoamini alafu wakafanya matendo mazuri? Amechukua ahadi, anawaambia la yastakhlifannahum fil ardi, uongozi wa dunia atawapa wao. Hii ni ahadi kutoka kwa Mungu kwamba Mungu amechukua ahadi kama watu watamuamini inavyostahiki Allah, wakatekeleza amri anazostahiki kutekelezewa Allah, Mungu anachukua ahadi, anaapa, anasema wallahi la yastakhlifannahum. Kuna lamu hiyo lamu alqasami, kuna nuni taukidi thaqila, la yastakhlifannahum, wallahi wallahi, Mungu atawafanyeni nyie muwe viongozi. Lakini kama mkotiro, maana yake ile alladhina amanu wa amilu salihati haikukamilika. Sawa eh? Inna Allaha la yukhlifu almiad, Mungu hendi kinyume na ahadi. Kwa nini tuko hivi? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafanna alladhina min qablihim. Akina Omar duniani hawakuwa na sauti, akina Abubakar duniani hawakuwa na sauti, mpaka dunia Waislamu walipokuja kutiwa vijambo vijambo vya kidunia wakaanza kuimili na kuielekea dunia, utawala haukuondoka kwa Waislamu. Tumefahamiana eh? Tayib. Kama stakhlafanna alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum, na watakapokuwa watawala Mungu atawamakinishia dini yao, alladhi irtadha lahum, dini ambayo Mungu mwenyewe ameiridhia watu wa duniani wawe wanaishi na dini hii, dinul Islam eh? Atawamakinishia, mtaweza kuabudu kwa nafasi, mtaweza kusoma kwa nafasi, mtaweza kuhiji kwa nafasi. Wala yubaddilannahum, Allah anaapa kama watu wataamini na kufanya matendo mema, Mungu atawabadilishia min ba'di khawfihim amna. Baada ya hofu, tunaishi kwa hofu leo duniani eh? Watakuja kuishi kwa amani. Watakapokuwa wanaishi kwa amani, yaabudunani, watakuwa waniabudu, wananiabudu, la yushirikuna bi shay'a, hawatanishirikisha na chochote. Kwa hivyo hapa tulipofika ni kwamba masharti ya kupewa mamlaka na madaraka hatujayafikia. Tumefahamiana Waislamu wenzangu? Tayib, tukamilishe darasa letu. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allah, mipango yao yote wanajaribu eti kumfanyia shere Mungu, kumdanganya Mungu eti awaone kuwa na wao ni waumini eh? Yukhadi'una Allah wa huwa, ili hali Mungu khadi'uhum, atawalipa khadaa zao, atawalipa siku ya Kiyama. Wanasema kuna kaida hapo katika badia inaitwa mushakala, sawa? Neno yukhadiuna wa huwa khadi'uhum lina matamshi mamoja, lina herufi moja, lakini lina maana tofauti. Khadaa ya wanafiq sio khadaa ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Basi hivyo hivyo ukisikia yadullahi, si mkono huo eh? Fauka aidihim, uko juu ya mikono ya watu, sawa? Basi ujue mkono wa Mungu sio mkono huo ambao wewe umeuzoea. Hata ukiambiwa yadullahi fauka aidihim, faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kwa hivyo kuna neno mkono, yadu, Ukisikia yadu kwa Mungu si kwa maana ya mkono wenye vidole na kucha, shafahamu? Ni vitu viwili tofauti. Sahihi. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati, alama zao wakisimama katika swala, qamu kusala, wanasimama kivivuvivu, kachoka, hataki, eh? Anainuka maskani kwake au anatoka katika baraza yake anakuja kuswali, ametoka kuangalia mpira wake, kachoka, afanyeje? Yani kama anakuja kulipa kodi ya kichwa, eh? Kuna watu hii swala wanadhani kama wanakuja kulipa kodi ya wao kuishi duniani. Sio hivyo, ndio maana hawaitekelezi vile inavyopaswa. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna, ndio hao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanasimama kivivu. Yurauna nnasa, wanawaonyesha watu ili wawaamini kuwa na wao ni waumini, eh? Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu katika hizo swala zao isipokuwa kwa uchache sana, kwa sababu wao hawaamini akhira, wao hawaamini kufufuliwa, eh? Muthabdhabina baina dhalika, kwa kweli hawajulikani msimamo wao kwa jamii ya wanadamu, eh? Muthabdhabina baina dhalika, wanatingatinga, wanayumbayumba, ay mudhtaribina mudhtaribina, wanacheza cheza, mutaraddidina, hawana msimamo baina alkufri waliman. Wasafahum taala bilhiyara, Mungu amewasifu kwamba hawa ni watu wa kubabaika fi dinihim, la ila haulai, hawako katika imani ya Uislamu wakawa ni watu wema, wala ila haulai, wala hawajidhihirishi kuwa wao ni makafiri wakajulikana kuwa wao ni makafiri, eh? Lakini utawajua kuwa makafiri kwa yale matendo yao. Kule katika sura gani anasema Allah, lam tara ila alladhina nafaqu, wao ni wanafiki wewe, yaquluna, wanasema liikhwanihim alladhina kafaru, wanawambia ndugu zao makafiri, sawa, kafaru min ahli lkitabi, katika Mayahudi, la in ukhrijtum, kama mtalazimishwa kutolewa katika ardhi ya Madina, lanakhrujanna maakum, hatuachi sisi tukabakia, ndugu zetu muhamishwe na sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nutiu fikum ahadan abada, hatumtii mtu yoyote kwa kunyanyaswa sisi nyinyi ndugu zetu. Wanafiki wanawambia makafiri, eh? Shafahamu. Wala nutiu fikum ahadan abada wala in kutiltum, na kama mutapigwa, lanansurannakum, tutawanusuru, tutawatetea, tutawasimamia. Hao ndio wanafiki. Usishangae leo kumsikia mtu anayejinasibisha na Uislamu anakwenda kumuomba radhi kafiri kwa sababu tu shehe amesema Yesu sio mtoto wa Mungu. Basi watu wamekasirika, mtu anaenda kusema kwa upande wetu sio Waislamu Yesu sio mtoto wa Mungu, lakini kwa upande wa wenzetu Yesu mtoto wa Mungu. Ndio unakisemani? Umefahamu, eh? Sahihi. La ila haulai wala ila haulai waman yudlilillahu, atakayeacha kupotewa na Mwenyezi Mungu, atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu sabila, huna njia utakayoipata ya kuweza kumshika mkono aongoke, eh? Hata akiwa baba, hata akiwa mama, hata akiwa mke, kama Mungu ameshaacha mkono, hataki huyo mtu kwa sababu mwenyewe hakutaka kuongoka, huna hila bwana, eh? Huna hila. Mwisho wake atasema mimi ananinyanyasa, ananitesa. Akirudi ndani kelele ya zishi, kelele za nini mama? Yani akirudi yeye, ma ushaswali, ushaswali. Sasa mimi kila nikiswali nimtumie ujumbe wa simu, nimpelekee message nishaswali, mimi sitaki. Yani mtu anadai talaka, Kwa sababu tu mume ana kero la kumuuliza ushaswali mke wangu, ushafahamu? Na kuna wake zetu wengine yuko tayari akikusikia na Vespa yako huko anajitia maji usoni, miguuni, mikononi. Ukifika ndo kwanza anatoka kuswali mume wangu, nakwambia alhamdulillah, namshukuru Mungu, kumbe ana wiki hajaswali. Mwingine katika zile dharura zake zile anazipiganishia siku tatu nne hajakoga, kwa sababu atafanya nini? Ataswali. Subhanallah. Tumalizie, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, wana darsa, wana darsa wenzangu, Mungu anazungumza na sisi kwa kukamilisha darsa letu kwa leo. Anatuambia la tattakhidhul kafirina awliya, nyinyi msije mkawafanya makafiri kuwa wapenzi. Nyinyi waumini, makafiri sio marafiki zenu, sawa eh? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, min dunil mu'minina, mukawaacha waumini wenzenu. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, munataka kumpa nafasi Allah awe na hoja. Kwani si niliwakataza? Kwa nini mkawafanya marafiki? Kama hamkukoma kuwafanya marafiki, maana yake Mungu tutampa hoja za kutukamata eh? Si nilimtuma mtume? Si niliteremsha aya? Miongoni mwa aya hizo si niliwakataza? Umefahamiana? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, makafiri watakuwa huko chini katika darakati za moto wa Jahannamu eh? Fi qa'ri jahannam wa hiya sab'u tabaqatin, Jahannamu ina tabaka saba. Ibn Abbas anatuambia ai fi asfala nar, chini huko. Wadhalika liannahum jamau ma'al kafiri wa ma'al kufri, wamekusanya hawa pamoja na ukafiri wao wamekusanya na nini? Alistihzaa bilislami wa ahlihi, kuwafanyia shere Waislamu na wale wa, kufanyia shere Uislamu na Waislamu. Allah anasema walan tajida lahum nasira, hata kama wewe una rafiki yako maadamu alikuwa mnafiki atakwenda motoni na hutampata mtu wa kumtetea na kumwokoa asende katika jahannam. Walan tajida lahum nasira eh? Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia toba ya kweli, wa aslahu, wakatengenea katika amali zao, waatasamu billahi, wakashikamana na kweli na Allah subhana, aitamasaku bikitabillahi wa dinihi, wakakikamata kitabu cha Allah na dini ya Allah, wa akhlasu dinahum lillah, wakaitakasa dini yao, matendo yao wakawa wanayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Faulaika ma'al mu'minin. Mungu anawaondosha katika sifa ya unafiki, anawaweka katika daraja pamoja na waumini eh? Wasaufa yu'ti llahu almu'minina ajran adhima, ieleweke baada ya muda Mungu atawapa waumini malipo makubwa sana, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari eh? Ma yafalu Allahu biadhabikum, Mungu hawezi kuchukua hatua ya kukuadhibuni nyinyi. Hafanyi Mungu kuwaadhibu tu, in shakartum wa amantum, kama mtamshukuru Mungu na kumwamini Mungu, Mungu hana haja ya kuwaadhibu. Kwa nini hawaadhibu? Shafahamu eh? Ukiona watu wanachezea kisago na kipondo ni kwa sababu wao wenyewe wamekwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu, ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Kwa nini? Wa kana Allahu shakiran alima, kwa sababu Mungu sifa zake ni kupokea shukurani za wenye kushukuru. Kwa maana hiyo atawalipa, alafu alima, anawajua wanaoshukuru kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, na anawajua wanaoshukuru kinafiki, Mungu anawajua. Allahumma ja'alna minashakirin waj'alna mutamassikina bikitabika ya rabbal alamin waj'alna muttabi'ina sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina Wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana ya rabbana minal kadhibi wa a'malana minar riya'i birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.